Mtu kimtoa kutoka kwenye upagani ukamleta kanisani, una kibarua cha kutoa nini? Upagani kwenye kichwa chake. Kitu ambacho tulisema ndio jambo gumu zaidi, kutoa upagani kwenye kichwa cha Mkristo. Kwa hiyo tulisema tunatamani kuwaona wale watu waliokuja kanisani wakibadilika. Amen. Sasa lengo la tatu ambalo kila kanisa wanalitarget, kwamba hawa watu wakishaingia kanisani tukawafundisha wakabadilika kiroho, tunatamani pia hawa watu waliwezeshe kanisa kiuchumi. Waliwezeshe kanisa kiuchumi, kwa sababu kanisa ni taasisi. Taasisi yoyote haiwezi kwenda wala kufanya vizuri kama uchumi wake umekaa vibaya. Wale ambao ni viongozi wanajua huwezi kuiongoza taasisi yoyote kama huna mfuko wa kuiendesha. Amen. Ni kama familia. Familia ni taasisi. Unaweza ukaendesha familia bila fedha. Unaweza ukaendesha familia bila mahitaji humo ndani. Ndio maana wakati mwingine kuna watu wanakuja, anasema mchungaji niombee, upendo umeisha kwenye nyumba yetu, yani mume wangu anipendi tena, mke wangu anipendi tena. Wachungaji tunakimbia kuwaombea, lakini wakati mwingine tuhoji swali la ufahamu kwamba upendo umeisha, nyumbani kuna unga, nyumbani kuna mboga, kuna maharage, kuna mafuta, kuna mahitaji. Kwa sababu mimi nawaambia watu siku zote, upendo na njaa havielewani. Yaani njaa ikiingia kwenye familia, usifikirie watu wataitana sweetie, honey, sijui nani. Yaani ukiona watu wanaitana sweetie, honey, wanakula. Kuna shibe mule ndani. Ukiona mtu anamtambulisha mume wake mara kwa mara, ujue nyumbani kumeeleweka. Yaani njaa ikiwa mule ndani, upendo unaisha. Yaani unamuona mwenzio kama mdoli fulani hivi, unamuona mwenzio kama kinyago fulani. Kwa sababu wakati mwingine upendo uko karibu na kushiba pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa agape tu ambao ndio mtu anapenda bila kitu. Lakini upendo wetu huu wa kawaida huu unaenda na vitu. Haleluya. Nyie ambao mna wachumba, unaisomaje namba? Pako nafika mahali unasema nilianzaje? Maana hawa mabinti na wenyewe saa nyingine wana matatizo yao. Yaani ukimwambia na kuoa, mawazo yake yote anasema nimempata mfadhili. Yaani hajui kuoa na kufadhili ni vitu viwili tofauti. Yaani naoa kwa sababu Biblia imesema si vema niwe peke yangu. Kwa hiyo nakutafuta wewe na wewe uje unisaidie. Lakini wao ukishasema tu nataka nikuoe, kwa hiyo tunaanza uchumba. Tayari ameshafungua NBC, amefungua akaunti ya Kisimu Benki, amefungua CRDB. Yaani ndo amempata mfadhili kutoka nje. Mnaagana siku hiyo hiyo mliopatana kwamba tutakuwa wachumba. Yaani hajafika hata mbali, message imeingia. Unajua samani nilikuwa nishindwa kukuambia kama ulivyoniona nywele hazijakaa sawa. Kwa hiyo unitumie, sitaki kusuka za bei kubwa, nitumie 50,000 tu. Unajiuliza. Anasema nitumie, nataka kuna msuko fulani umekuja wa 100,000. Unajiuliza anataka kufungua saruni au yaani mwanaume sasa, kwa sababu unajipinda ndio mwanzoni unajikunja, hata hiyo laki kama huna unakopa kopa ili usionyeshe kama choka mbaya. Ikiingia shwa, hata ya kukwambia kwamba imeshafika anakubipu. Unamuuliza kuna nini? Anasema nitaka nikutaarifu kwamba tayari imefika. Yaani hawezi hata kuchukua kwenye 100,000 buku ili ajiunge kifurushi akushukuru. Yaani kakutoa laki leo, kesho asubuhi anaomba umuunge kifurushi cha wiki. Kesho inakuwa hivi. Viumbe hawa. Sema tu watu nao wasema humu hawamo. Ndio maana nina amani yote kueleza yote haya. Kwa sababu yani wanawake asilimia kubwa, ukiachana na hawa walioko humu, wanawake asilimia kubwa ukiwatoa hawa, Hawana past tense, wana present. Yaani mambo yaliyopita hayawahusu. Ndio maana anakuomba leo 200,000, unampa. Hiyo kufika kesho ime expire. Haimo kwenye kichwa, haimo. Atakuomba 2,000, ole wako useme huna. Sasa mwanaume gani? Yaani 2,000 wewe mbaili kabisa. Yaani mimi nikikuomba hunijali. 200,000 umempa jana, hiyo ime expire, haimo. Umeshindwa kumpa 2,000 leo. Anasema nafuta na namba yako. Yaani wewe hufai kuwa mchumba wangu. Sasa kama nakuomba mahitaji madogo madogo haya unashindwa, ndio utawezaje kuwa mme wangu? Yaani unajiuliza we mama, sasa wewe jana tu nimekupa 200,000, leo nimesema 2,000 sina. Jamani, mwe mnatunza na past tense. Yaani nyie ni present tu, yani yaliyopo ya leo ndio ya leo. Ya jana hayahesabiki. Tunamshukuru Mungu, wengine tulishavuka huko. Tunaishi sasa na wake zetu wameshazeeka, hawezi kutusumbua. Wanajua tu kabisa saa hizi tunapambana kusomesha watoto nini, hawatusumbui. Nyie mlio na wachumba, poleni sana, mnaisoma namba. Najua mnaisoma namba hasa kipindi hiki. Sisi wenzenu kipindi kile, enzi zetu, kuna vitu vingi tulipona. Hakukuwa na kujiunga vifurushi, simu zilikuwa hamna. Hakukuwa sijui na kusuka nywele kama hizi za kwenu. Yaani sisi wale wa kwetu akitaka kunyosha nywele anachomea kigae. Yaani sisi ya kwetu ilikuwa simple. Ilikuwa simple kabisa. Hakukuwa na boda boda. Yaani kwenda Ngaramtoni ni kwa mguu, kwenda Usa ni kwa mguu, kwenda Moshi ni kuwahi asubuhi. Yaani magari yalikuwa yasio sana. Lakini sasa hivi hata kutoka hapa kwenda soko kuu, boda boda, bajaji, taxi, mtaisoma namba. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, haleluya. Mmeliona tangazo pale? Tunakutana saa ngapi? Siku gani? Tunyoshane. Wengine wameanza kuogopa sasa hivi. Kwa hiyo familia ni taasisi nayo haiwezi kwenda bila fedha. Ndio maana tunawasisitiza watu kufanya kazi. Amen. Yaani tunamwambia kijana chakalika, binti chakalika. Tutazungumza mengi hiyo siku ya Jumamosi, nisiibe matirio ya Jumamosi. Kwamba kwa sababu kama huko ndani hakutakaa sawa sawa, hiyo ndoa haiwezi kuwa na amani, si ndio? Kwa hiyo kanisa nalo ni taasisi ambayo haiwezi kwenda bila fedha. Kwa hiyo hawa watu walioko humo ndani, mliowatoa kwenye upagani, mkabadilisha maisha yao yakawa ya kiroho, wakifika ndani wanapaswa kuliwezesha kanisa kiuchumi. Nimewaambia kuongoza kanisa ambalo kiuchumi liko hoi ni mzigo. Waulize wachungaji. Bahati nzuri leo hawapo. Yupo baba. Yupo baba kule niko sijamuona. Kuongoza kanisa ambalo kiuchumi liko hoi. Muulize baba pale. Yaani ikipigwa simu, wachungaji wana lugha za ajabu. Unamwambia mchungaji, samahani, yule mgonjwa tuliyempeleka nani, amerest in peace. Sikiliza lugha ya mchungaji. Amekufa kipindi kibaya sana hiki. Sasa unamuuliza mchungaji, unataka timetable wawe wanakufa kipindi gani? Yaani ambacho kitu. Kwa nini anasema umekufa kipindi kibaya? Salio kwa mhazina halisomi. Na kuongoza makanisa kama haya ya Anglican ambayo yamebeba baadhi ya makabila. Kwa hiyo limeanzishwa kanisa Anglican na ni Arusha, ambapo kwa nature ya Arusha, kwa wakazi wa Arusha wengi sio Waanglikana. Waanglikana wengi wa Arusha ni wa Mwanza, Shinyanga, Tabora, Mtwara, Tanga. Kwa hiyo mchungaji akisikia tu mtu karest in peace, kinachokuja haraka kwenye akili yako mchungaji, usiseme lakini kinachokuja haraka haraka ni usafirishaji. Anaendaje? Anaanza kuuliza maswali mengine ambayo ni unnecessary. Anaanza kuuliza marehemu alikuwepo kwenye vikundi vya kufa na kuzikana. Yaani anataka kuona kama kanisa linaweza likapona.
Anasema marehemu mwenyewe alikuwa yupo yupo tu, usizani kama alikuwa na kikundi chochote. Kwa hiyo huu ni mzigo wa kanisa. Kwa hiyo mchungaji anaanza kuiona fuso inatakiwa, sijui vitu gogoni vinatakiwa, yani vina, alafu mfuko hausomi. Yaani ukitaka mchungaji awe mwenda wazimu, kanisa mfuko uwe hausomi. Anatembea peke yake njiani, vidole viko hivi. Maana anasema mishahara wafanya hawajalipwa, nani hajalipwa, mlinzi hajalipwa. My God, no. Mnaambia mchungaji bwana sifa. Kwa sababu mfuko hausomi. Lakini ukitaka mchungaji anene kwa lugha hata bila Roho Mtakatifu, mfuko usome vizuri. Ndio unakuta anatembea njia anasema oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Mambo yamekaa sawa. Na bahati mbaya hawa Wakristo wetu hawa ni wa www.com. Yaani akiumwa, message ya kwanza kwa mchungaji, baba uniombee, nimelazwa, niko hapa. Anaanza yani kuna namna wanavyoieleza message mchungaji aelewe. Sema yani hata vyakula vingine vinakataa, yani kasoro juisi na nani ndio kidogo vinapanda kidogo na kanyama ka kuchoma ndio kana nani, lakini maisha ndio haya, wameniletea mboga za majani, yani ndio kabisa. Yani unajiuliza, niko nashangaa bausa wangu leo hajara nini? Kwa hiyo mchungaji unaenda kumuona mgonjwa, na wachungaji wa siku hizi ni sisi wa misisimuko kidogo. Unapiga maombi ya nguvu, baba umo kwenye wodi, baba katika ponya mtu wako, ponya, mpaka na kajasho kanatoka kidogo. Sasa ile ngoja nichukue kitambaa. Mgonjwa hahesabu kama unachukua kitambaa. Hebu niambie mchungaji, unapochukua kitambaa unashangaa, unatia mkono mfukoni, yeye anasema ubarikiwe, ubarikiwe baba. Yaani anahisi kama yani baada ya maombi kifuatacho ITV. Anajua tu haiwezekani ukapiga maombi peke yake. Amen ya mchungaji ni mkono mfukoni. Na unakuta mchungaji mwenyewe hajalipwa. Na mishahara yetu yenyewe mnaijua mishahara ya wachungaji hawa. Msiwaone wanakomaa tu. Mishahara yao yani tungekuwa tunaisema hadharani, ungejiuliza mbona mimi hiyo ndo pesa najiunga bando, yeye ndio mshahara. Yaani ukiona mchungaji kavaa kasuti, kakiatu kazuri, kuna Mkristo mwenye akili. Sasa utaisoma namba ukiongoza Wakristo ambao sasa msinisingizie mimi sijasema. Mimi nitaka kusema Wakristo ambao ni warefu, wafupi, sasa nyie mmeenda huko huko kwingine, mimi sijasema. Mimi nimesema tu ukiona mchungaji anasomesha mtoto sekondari, anasomesha mtoto chuo, anajenga kanyumba, usifikirie ni mshahara. Mishahara ya wachungaji haijawahi kujenga hata ukuta mmoja wa nyumba. Yaani ukiona mchungaji ana nyumba ya kwake, ujue kuna Wakristo wangapi wamejiorganize wenye wakajiorganize kwamba huyu mtu atakuja kuzeekea kanisani alafu hana hata nyumba, hata staff hana kwa kwenda. Wakajiorganize, wakachanga changa, wakanunua kiwanja, wakachanga changa, wakamjengea kajumba, wakamkabidhi. Ndo anatoka mle kifua mbele, namuona Bwana. Oh, hallelujah. Kwa sababu gani? Kuna Wakristo wenye hizi. Lakini ukikutana na Wakristo ambao wanalima korosho, utaisoma namba, ambao hata wanaangalia kikiatu chako mchungaji kiatu kimekauka. Yaani unavaa kakoti kamepauka, unavaa hiki. Yaani ukiona Wakristo wa namna hiyo, lazima ufike mahali tuseme Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka.